الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ikiwa ni siku ya tano ya darsa zetu na ambapo tumekuwa tukiendelea kumurika baadhi ya staarabu ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani, na hasa tulipoanza na ustaarabu wa Warumi na Wafursi uliotajwa katika surati Rum na katika baadhi ya aya ambazo tulizisoma. Leo kwa ufupi kabisa tutajaribu kueleza kuhusu ustaarabu wa Babeli au Babiloni. Na hili ni jina ambalo limetajwa katika Qur'ani katika aya ambayo tumetangulia kuisoma, aya ya 102 katika surati al-Baqara. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaimana, na wakafuata yale ambayo walielekezwa na mashaitani katika ufalme wa Suleimani. Wama kafara Suleimanu, na Suleimani hakukufuru. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndiyo walio kufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, na yale yaliyoshushwa kwa malaika wawili katika mji wa Babil au katika nchi ya Babil, ndio hiyo Babiloni. Sasa Mungu kataja jina hili katika sura hii, Suratul Baqara aya 102. Bila shaka si Mungu ndiye ambaye aliipa nchi ile jina hilo. Bila shaka ni binadamu ndiye waliotoa jina hilo wakajiita au wakaitwa. Lakini Mungu ameitambua nchi hiyo. Kwa lugha nyingine ametambua jina hilo, kwa sababu si yeye aloliweka, sio? Lakini kalitaja ndani ya Qur'ani. Na kisa chenyewe kinasimuliwa kwa ufupi sana kwamba katika shughuli za Nabii Suleiman alayhi salam, nabii ambaye yeye alizaliwa, alikulia katika nchi ya Palestina, kwa kuwa alikuwa na miujiza mingi ya kusafiri na busati lake, ya kuyapeleka mbio mpaka majini na miujiza mingine ya mitume. Sasa Mayahudi na maadui wa mitume walianza kumtangazia kwamba huyu bwana hana mawasiliano yoyote na Mungu, bali ni mchawi tu.
Na kwamba yeye kajifunza uchawi. Mungu ndio akajibu kwa aya hii ya 102 katika Suratul Baqara kuambia hapana, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru. Suleimani hakukufuru, mashaitani sawa sawa ni katika majini na binadamu, hao ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi na yale yaliyoshushwa kwa malaika wawili, wama unzila alal malakaini. Malakaini wenyewe ni Haruta na Maruta. Na hapa kuna ikhtilafu, ulamai wengine wanasema hawakuwa malaika bali ni binadamu katika wao walikuwa wanaishi nao na wala si malaika, lakini dhahir kwa mufassirina wengi wa makundi mbalimbali ya Waislamu kwamba Haruta na Maruta ni malaika wawili walioletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwafanyia mtihani watu wa Babel. Na ndiyo maana kwamba Qur'an inasema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, hawakuwa wakimfundisha yoyote yule ila mpaka wamwambie kwanza, sisi bwana ni mtihani, fala takfur, usije ukakufuru bwana. Kwa hivyo ilikuwa ni mtihani wa Mungu kupitia wale malaika walioletwa katika sura ya kibinadamu, wakaishi nao, wakawapa tahadhari mapema kabisa kwamba jambo hili liko hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ukiingia, ingia na imani yako, utoke na imani yako. Ukishindwa basi umefeli mtihani. Fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakawa wakisoma kutoka kwa malaika hawa wawili mambo ambayo yanaweza kumtenganisha baina ya mtu na mwenzake au mtu na mkewe, mtu na mtu wake wa karibu au mtu na mkewe. Kwa lugha nyingine, mambo ambayo hayajengi, tabia yake ni nini? Ni kubomoa. Na hii ni moja katika tofauti zilizotajwa na ulamai za tofauti baina ya miujiza na uchawi, kwamba uchawi haujengi, kazi yake sio kujenga, ni kubomoa. Na Mungu amelikariri sana hilo, tukisoma aya yote tutaona. Kwa hiyo Mungu anasema fayataallamuna minhuma, wanasoma, wanajifunza kupitia malaika hawa wawili, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, mambo yanayotofautisha na kuleta hasama baina ya mtu na mwenzake, mtu na mkewe, mke na mumewe, ndugu, jamaa, marafiki, huwa hayajengi. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na kwamba hawawezi kumdhuru yoyote yule ila kwa kuachia Mungu hilo. Idhni kwa maana ya kuachia, na anapoachia Mungu yale madhara yakafika, ina maana kwamba ni mtihani. Kisha Mungu anakariri sana, amekariri kwamba hayawanufaishi, pia ametumia neno madhara, kudhuru. Kisha Mungu akaendelea kuhimiza kwa kusema wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Kwa hivyo wanajifunza mambo yanayowadhuru wala hayawapi manufaa. Walaqad alimu, na kwa hakika wameshatambua. Laman ishtarahu, yoyote atakayekhiari hilo la uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaqi, hana sehemu ya thawabu katika akhira, hapati malipo mazuri. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, ni ubaya ulioje wa yale ambayo walikhiari nafsi zao. Lau kanu yaalamun, lau kama wangekuwa wanajua. Sasa kuwa ni mtihani, ni mtihani kwamba uchawi umeshushwa, ndio umeshushwa, lakini kwa lengo gani? Kwa ajili ya mtihani. Sasa inajuzu kusoma kwa ajili ya kusaidia watu au haijuzu? Haya ni mambo ambayo tunawaachia ulama na wamesema sana katika hayo, sio nafasi yetu kuyajadili. Lakini Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, Kisha wanablukum bisharri wal khairi fitna, kila nafsi itaonja mauti na tunakutieni mtihani kwa shari na kheri. Uchawi nao ni shari, kwa hiyo unaweza ukawa ni mtihani wa Mungu. Sasa huu ndio mji wa Babeli uliotajwa ndani ya Qur'ani, na hizo ndio sifa za watu wake. Tunapata sio tu jina la mji, lakini utamaduni wa watu wale wa kupupia mambo ya uchawi na kwenda mbio kujifunza. Na kama wamekwenda mbio kujifunza, maana yake wanayatendea kazi, sio? Kwa hivyo ni watu walioishi maisha ya kuamini sana juu ya uchawi. Babel ni Iraq, na mpaka sasa hivi kuna mkoa unaitwa kwa jina hili, na ni katika staarabu za awali kabisa za Mesopotamia, kwa maana ya kwamba staarabu zilizojengwa na binadamu baina ya mito miwili ambayo tunaifahamu, mto wa Tigris na Euphrates, mito maarufu katika eneo la Iraq, inakwenda mpaka maeneo ya karibu na Uturuki, Tigris na Euphrates. Na ni mito ambayo imetajwa sana katika vitabu vitukufu. Kwa wenzetu Manasara, Babel imetajwa sana. Mito hii imetajwa vile vile kwa sababu ni katika maeneo ya early civilization, ustaarabu wa awali kabisa, bali chimbuko la ustaarabu kabla staarabu nyingine zote za Wagiriki na wengine na wengine. Na Babiloni haikuwa ndio ustaarabu wa kwanza, lakini ilikuwa ni katika mfululizo na mtiririko wa staarabu zilizotangulia katika maeneo yale. Na kitu kikubwa kilichostawisha ustaarabu na makazi ya binadamu pale ni hiyo mito miwili. Iliweza kuleta uhai, kilimo na vitu vingine. Sasa Mungu hakutaja mazingira ya kabla ambayo kweli kulikuwa kuna staarabu kabla ya hawa wa Babiloni, lakini watu wa maeneo yale yale, kisha zikaibuka na nyingine na nyingine na nyingine. Hawa watu walifahamika kwa mambo mengi sana. Kabla yao kulikuwa kuna Samarian civilization, ustaarabu wa Samari. Tunaweza tukauita Kiswahili namna hiyo. Hawa Samarian civilization walikuwa kabla ya Wababiloni, lakini katika eneo hilo hilo. Na ndiyo maana katika waandishi wa Kiislamu wa mambo ya historia wanatofautiana baina ya kwamba je, Ibrahim aliishi kipindi cha hawa wa Samari au kipindi cha Wababeli, kwa sababu eneo hilo ndilo ambalo aliishi nani? Nabii Ibrahim alayhi salam. Si muhimu sana kujua aliishi kipindi gani, lakini tunafahamu ni katika eneo la Iraki, katika maeneo haya. Sasa hawa wa Samarian civilization waliwatangulia wa Babeli na walikuwa ni watu masha Allah katika mambo ya ugunduzi na mambo ya mengi ya majenzi na staarabu mbalimbali. Tudokeze kidogo kabla ya Babiloni. Katika vitu ambavyo waligundua wakiwa ni watu wa kwanza kabisa ni gurudumu. Unaweza ukadhani ni jambo dogo, eh? Lakini kalitizame leo hili linatumika katika mambo mangapi? Kwa maana ya kitu cha duara imara kinachoweza kufanya kazi nyingi kinapozunguka, ima ni kwenye visima kufanya maji yawepo. Kwa hivyo wanasema ni watu wa kwanza kutengeneza gari, na mkienda kutafuta mtaona magari ya kwanza kwa maana ya kukokotwa na wanyama, ni kama jamii vile ya mkokoteni. Hawa ndio watu wa kwanza kutengeneza, na walikuwa wakitengeneza taratibu, ukikua ukikua mpaka wakatengeneza hivyo vigari vya kukokotwa na wanyama, miaka 5,000 na zaidi kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Sio umri mdogo. Yaani unaweza ukahesabu kwamba ni kiasi miaka kama karibu 7,000 iliyopita.
Kwa hivyo walikuwa na ustaarabu huu na walikuwa ni watu hodari katika elimu ya nyota, astronomy. Na hawa walikuwa na dini, lakini dini yao vile vile kama ilivyokuwa Babeli ilikuwa haina tofauti sana katika kuamini miungu mbalimbali, ikiwemo kama vile sayari mbalimbali na vile vile jua, vile vile mwezi. Hawa ni watu waliowatangulia hawa wa Babeli. Kwa hivyo ukienda wewe hata katafute katika mitandao, andika tu Samarian wheel, yani ile tairi au gurudumu la Kisamaria, utaliona namna lilivyokuwa muundo wake. Lakini vile vile kama mnasoma historia, kuna zama za mawe, sijui zama za chuma. Mkisoma Bronze Age utaona kwamba ni kipindi cha Wasamaria. Wao ndio walogundua, wao ndio walotengeneza shaba. Kwa hivyo wagunduzi wa kwanza wanahistoria wanasema ni hawa. Lakini baada ya hapo miaka kama 2000 iliyopita, 2000 kwa maana ya 2000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, tuseme ni 4000 iliyopita, 2000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa mpaka 1500 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, ndio kipindi cha Wababeli sasa, katika eneo hilo hilo. Kabla ya hapo walikuwepo wengine na wengine na wengine mpaka kufikia wakati huu wa hawa waliotajwa ndani ya Qur'an. Wababeli nao hawakuwa nyuma katika mambo ambayo leo hii ni ya ajabu kabisa. Jana tuliwaombeni tuliposoma aya fasiru fil ardhi, katizameni namna watu walivyofanya majengo katika majabali, tena yenye kupendeza, yenye nakshi za kuvutia, na wakaishi kwa amani, na Mungu akawataja ndani ya Qur'an. Lakini pia nenda katika eneo ambalo lilikuwa chini ya himaya ya Wababeli, wataalamu wanasema mpaka sasa hivi kuna majengo takriban 30 ya athari ya usanifu wao wa majengo. Hayo majengo ni kama minara, kwa leo hii tunasema ni magorofa makubwa. Babel penyewe pale ndio kuna jengo refu sana, na wataalamu wanasema kwamba urefu wa jengo lile ni mita 190.5. 190.5 mita, ndugu zangu, katika miaka hiyo haina mawinchi, haina vifaa vya kisasa. Unadhani walijenga vipi? Na athari yake iko mpaka leo hii miongoni katika hao majengo takriban 30. Kwa hivyo utaona watu hawa namna walivyokuwa na ustaarabu katika masala ya usanifu wa majengo. Panasema hata kitako chake vile vile kina urefu takriban wa mita hizo hizo. Unaweza ukaimagine mita 190 ni masafa kiasi gani? Na ukisoma kule kwa wenzetu Manasara utaona kwamba katika majengo yaliyojengwa ilikuwa nkana kwamba watu wanataka maanake katika visa vinaosimuliwa na wenzetu kwamba watu walikuwa wanataka kumwandama Mungu huko walipokuwa, wakajenga jengo refu, lakini walipofikia mahala sasa jengo lisharefuka sana, Mungu akawapishanisha katika lugha, wakawa hawaelewani, basi jengo likaishia pale pale. Ni katika hikaya zinazosimuliwa na wenzetu, sio katika vitabu vyao. Lakini ukweli ni kwamba walihusika na majengo sampuli hii. Hawakuwa na mawinchi, hawakuwa na vingine vyovyote. Lakini mulahadha hapa tunataka kuutoa hata tukija kuzungumza kuhusu wa Misri kwamba wajenzi wakubwa walokuwa nguvu kazi walikuwa nani? Walikuwa watumwa. Ili tufahamu kwamba historia ya utumwa siyo ya jana na leo. Hata Wasamarian vile vile walikuwa na watumwa waliowatumikisha katika ujenzi. Hili lazima tulifahamu, hasa tunapokuja kuunganisha sasa na ustaarabu wa Uislamu. Lakini ili nisisahau, pengine nikasahau, Ulaya tuliokuwa nayo leo hii, Uingereza mathalan, Sehemu kubwa ya ujenzi wake mji ni watumwa, na mpaka leo hii wanaenzi masanamu ya wafanyabiashara wakubwa wa biashara za utumwa. Unajiuliza, hawa watu wanaopigania haki za binadamu, masanamu yale ya nini tena? Ndio mara ya mwisho walipouliwa kijana kule Marekani, Uingereza walifanya maandamano watu weusi kuyavunja yale masanamu ya wafanyabiashara mashuhuri katika historia ya Uingereza waliofanya biashara za masanamu za utumwa. Kwa hivyo usanifu wa majengo katika miji kama vile Babil ambayo upo mpaka sasa hivi Iraki, mji wa Ashur na mji wa Nainawa, maeneo ya karibu na Iraq, kuna majengo, athari za majengo kubwa. Walikuwa na miungu katika dini yao, miungu ilikuwa ni mingi. Hizo nyumba zilikuwa na majina tofauti. Kuna nyumba kwa mfano inaitwa nyumba nyeupe, kwa maana hii nyumba ilikuwa ni ya Mungu wa mbingu. Na Babil kuna nyumba ambayo ya ibada ambayo inaitwa ni nyumba ya ardhi. Na hata neno lenyewe Babil ni kama ni bawabatullah, yani ni lango la Mungu. Ile Babil katika maana zao wanasema inatokana na neno asli mlango wa Mungu au lango la Mungu. Kwa hivyo hata jina liliambatana na akida na ideolojia. Katika historia, sijui kwa wale wanaosoma sheria, lakini ni mambo yameandikwa sana katika vitabu kwamba sheria za kwanza kuandikwa, sheria za kwanza kuandikwa ambazo ni sheria za kibinadamu ni sheria za Babiloni, za mtu aliyojulikana kama kwa jina la Hammurabi. Kasomeni vitabu vilivyoandikwa kuhusu Hammurabi laws, wengine wameziita ni kanuni. Kwa hivyo mtu wa kwanza kuandika sheria ilikuwa ni mtawala wa Babiloni anayejulikana kwa jina la Hammurabi. Yeye aliandika sheria 282. Zilikuwa zinahusu biashara baina ya mtu na mtu, adhabu za mtu anayefanya jambo ambalo halifai. Na ndio nimesema mambo haya tu ya note, kwa sababu palikuwepo na adhabu nyingine ambazo ni za kiutu, lakini nyingine ni za kinyama. Kwa mfano, katika vitabu nilivyosoma, nadhani ni kitabu cha Said Mujtaba Musawi Lari au kingine, sikumbuki vizuri, au kitabu cha Akhlaq za Ahlul Bait, pametajwa kwamba katika sheria zao ilikuwa kama mtu mathalan amemdhulumu mtu mwingine, ilikuwa anaweza kupewa mtumwa, kufidiwa yule aliyodhulumiwa. Kwa hivyo utaona kwamba watumwa waliwekwa katika tabaka la chini sana kiasi hawajaliwi. Unafidiwa kwa kupewa mtumwa, yani unapewa binadamu mwenzako. Lakini kuna uhalifu mwingine wa kibinadamu kabisa tumeuzoea, waliweka sheria na kanuni. Sasa sisi hatuko katika mazingira ya kutaja sasa sheria za Hammurabi, lakini tukija kuzungumza ustaarabu sasa kwa ujumla, tutatafuta japo mbili tatu tutoe mifano katika mambo ambayo yanakutana na Uislamu, kwamba Uislamu uliweka nini na hawa waliweka nini. Lakini ndio sheria za kwanza kuandikwa, sio kwamba ni sheria za kwanza kuwepo. Yaani leo hii ukienda kwa Wanyaturu, wana sheria hawana sheria? Wanazo, sio? Lakini zimeandikwa? Hazijaandikwa. Kwa hivyo mbakaji, wazee wanaweza kukaa wakasema, wewe kwa kosa hili ulofanya bwana, tutaadhibiwa hivi na hivi na hivi. Si yamo haya? Badala ya kupitia mlangoni ukaenda kubisha hodi, unamhitajia binti ya watu, umeenda ukamchukua huko kienyeji. Wazee si lazima wakupige faini, sio? Hiyo si sheria jamani? Hiyo ni sheria. Wamasai ndugu zetu hawana sheria. Mtu kaua anafanywaje? Lakini hazijaandikwa. Hata Wasamaria walikuwa na sheria lakini hazikuandikwa. Watu wa kwanza kuandika sheria 200 vifungu 282 katika utawala wa nani? Wa bwana huyu alikuwa Hammurabi, aliyekuwa ni mfalme mtawala wa Wa Babiloni. Alitawala kipindi gani? Alitawala baina ya mwaka 1792, 1792 mpaka 1750. Kwa wale wasiojua wanaweza wakaona tunataja juu kisha tunarudi chini. Ikiwa ni kabla ya kuzaliwa Kristo zina decrease, yani unaanzia juu kwenda chini mpaka ufike sifuri. Sifuri ndio unaanza alipozaliwa Isa, unapanda kwenda juu. Ndio kihistoria ilivyokuwa. Labda hatujafafanua mwanzoni, mtatuia radhi. Na labda kuna wengine wamesikia akahisi nimekosea kuandika nini. Hili ilipaswa tuseme mwanzoni. Kwa hivyo mwaka 1792 mpaka 1750, 92 iko mbele. Kwa nini inakuwa mpaka? Kwa sababu lazima urudi mpaka zero alipozaliwa Nabii Isa. Kisha kuanzia pale ndo unaanza moja kwenda mbele. Ndivyo walivyohesabu wao. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Nabii Isa tumeanza tarehe mpya mpaka leo hii, sio? Kabla ya hapo tunazihisabu kurudi nyuma. Tunahesabu kurudi nyuma. Kwa hiyo unaanza kubwa kwenda ndogo, hauanzi ndogo kwenda kubwa. Kwa hivyo kwa lugha nyingine nikisema hivi mwaka 2000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa na mwaka 3000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, uliotangulia ni upi? 3000 ndio ukaja 2000 mpaka ukaja 0. Tumeelewana? Uliotangulia ni mwaka 3000, ikawa 2999, ikashuka mpaka ikafikia 2000 kamili. Inaenda mpaka ifikie mwaka 0, ndio mwaka wa kwanza wa kuzaliwa Nabii Isa. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hivyo hawa watu waliishi katika maeneo haya na sheria katika mambo ya kijamii zinazojulikana kwa jina la sheria za Hammurabi. Katika mambo ya elimu ya nyota, astronomy, walikuwa mbali sana. Na yule bwana tulomtaja jana aliishi karne ya 5 ya kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Karne ya 5 yani ni miaka 400 na kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, ndio karne ya 5, sio? Na kwa wale wasiojua wajue hata kuhesabu karne zinahesabiwa vipi. Huyu bwana anaitwa Herodota, tulimtaja sana. Kwa nini tunamtaja? Kwa sababu alifanya kazi kama ile ya kina Ibn Mas'ud, Ibn Batuta na Al-Idrisi na Marco Polo wa wazungu. Lakini tofauti yake na hao wengine, yeye ni wa zamani sana, kabla hajazaliwa Nabii Isa miaka 400 na, yani karne ya 5. Yeye ametaja kuhusu wa Babeli. Lakini nukta muhimu hapa ni kwamba katika kitabu chake inaitwa As-Samau wal Alam, mbingu na ulimwengu. Kitabu cha nani huyu? Aristoto. Ametaja maelezo ambayo anayanukuu Herodota yanayosema kwamba Wagiriki wenyewe wamejifunza kutoka kwa Wababeli mambo ya astronomy. Herodota ametaja kwamba Aristoto amethibitisha na yeye vile vile amethibitisha kwamba mambo ya elimu ya nyota, astronomy, wamejifunza kutoka kwa watu wa Babeli. Kwa lugha nyingine waliwatangulia Wagiriki. Nadhani tuko sawa sawa. Elimu ya lugha, lugha ni sayansi, sio? Isimu ndio jina la sayansi ya lugha. Sayansi ya lugha inaitwa isimu. Kwa hivyo lugha ni sayansi, ni elimu. Katika Kiarabu kuna fani za lugha zaidi ya 10, kiasi 13 au zaidi, sio? Kuna fasihi, kuna nahwu, kuna irabu, yani mambo ya sarufi na mengine na mengine na mengine. Yote haya ni katika sayansi ya lugha. Hawa ni watu wa kwanza kuweka sayansi ya lugha. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba hata wale waliokuja baadaye walijifunza kwao. Siku moja hapa tumezungumza kuhusu masala ya mubtada na khabar, kiima na kiarifu. Tumechukua kutoka Wagiriki, na Wagiriki ni wanafunzi wa hawa.
Wa Babeli. Hiyo sayansi ya lugha, namna ya kujieleza, namna ya kujieleza vizuri, mpangilio wa maneno, namna ya kutamka maneno, kunyambua na mfano wake, yani mambo ya sarufi. Kwa hivyo hiyo ni sayansi, na watu wanasoma digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, tena anasomea maeneo fulani tu. Na mmoja katika wataalamu wa lugha ambaye anasomwa sana sasa hivi ni mwanasiasa maarufu Noam Chomsky, ambaye bado yuko hai. Huyu ni Yahudi lakini wa Kimarekani, na ana insafu sana katika kazi zake, hana uzayuni kwa lugha nyingine. Katika vitabu vyake maarufu alivyoandika baada ya vita vya Iraki, Marekani kuvamia Iraki, ni kitabu kinachoitwa Hegemony or Survival. Ni mkweli sana. Huyu ni mtaalamu wa lugha. Wale wanaosoma vyuo vikuu lugha lazima wamsome Noam Chomsky. Sasa sayansi ya lugha au isimu, hawa mabwana walikuwa wataalamu. Nani? Wa Babeli. Vile vile walikuwa ni wataalamu wa falsafa mbalimbali, na kama tulivyosema vile vile walikuwa ni watu wana miungu yao wanaiabudu, na majengo yao mengi ilikuwa ni mahekalu au tuseme nyumba za ibada. Lakini pia walikuwa ni wataalamu wa mambo ya hesabu. Mimi ningependa kuhusu Wababeli tukomee hapa, hatuna haja ya kuzungumza zaidi. Tumefahamu mwelekeo wa kidini, maendeleo yao katika mambo ya ujenzi, sheria walizoweka, taaluma yao katika lugha, haya tumeyafahamu kuhusu wao. Lakini zaidi ya hayo, imani yao katika mambo ya uchawi, ambalo ndilo kwalo aya imetaja, wattabau ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Suleimana. Nadhani hayo yanatosha. Ustaarabu wa nne uliotajwa ndani ya Qur'ani umetajwa zaidi kuliko wowote ule, ni ustaarabu wa watu wa Misri, na hasa Misri ya zama za Musa alayhi salam, kwa sababu zama za Musa akiwepo Misri, Misri ilikuwepo kabla ya Nabii Musa. Huu ni ustaarabu uliotajwa kwa kirefu sana, kiasi kwamba hatuna haja ya kueleza kila aya iliyozungumzia ustaarabu wa Misri. Lakini Herodota katika maandishi yake, kwa sababu tumesema ametembea huyu bwana, ana maneno maarufu sana Misri na yanayotumika sana, maneno ambayo alisema kwa Kiarabu, Annilu hibatu Misra, mto Naili ndiyo zawadi kubwa ya Misri. Haya ni maneno ya nani? Ya Herodota. Kwa lugha nyingine, ustaarabu wa Misri ulijengeka kwa sehemu kubwa kupitia nini? Mto Naili, mto ambao unaanzia huku kwetu kwenda mpaka kule. Na katika mito ya ajabu, kwanza ndio mto mkubwa namba 2 duniani. Pili, wa ajabu, kwanza unakwenda masafa kiasi kilomita karibu 7,000. Lakini ajabu zaidi ni kwamba unatoka kusini kwenda kaskazini. Tabia ya maji ni kutoka juu kwenda chini. Unatoka kusini unakwenda kaskazini, maanake Tanzania ni kusini, Misri ni kaskazini, sio? Umetajwa ndani ya Qur'an neno al-yammi, makusudiwa ni huu mto Nile. Mkienda kutafuta maana yake katika Qur'ani na katika lugha ya Kiarabu utaona kwamba eneo ambalo ni la maji katika ardhi, inaweza akawa ni maji tamu au ni maji ya chumvi, na bahari pia inaweza ikaitwa namna hiyo. Kwa hivyo umetajwa ndani ya Qur'an. Lakini Musa mwenyewe na tabia za watu wa Misri zimetajwa sana. Katika mambo ambayo haihitaji tusome aya sana ni kwamba uchawi nao ulikuwa umeshika hatamu kwa watu wa Misri, na hili liko wazi. Na moja katika miujiza ya Nabii Musa ilikuwa ni masala ya kushinda uchawi. Kwa hivyo tukitizama Qur'ani na katika haya maneno kwanza ya Herodota huko mbeleni, Kama tutasahau tukumbushane, kwa sababu Wamisri wananukuu sana kwamba mto Naili ni zawadi ya Misri, lakini wanasema haya ni mapungufu na Wamisri. Na Wamisri nao ni zawadi ya Misri, kwa sababu wanasema kwamba huu mto Naili wenyewe peke yake sio chimbuko la ustaarabu. Chimbuko la ustaarabu ni wale walioutumia kupata ustaarabu. Kwa hivyo haitoshi tu mkasema mto Naili ni zawadi ya Misri, mkawasahau wenyewe walioutumia kuleta ustaarabu. Kwa hivyo kuna mchango wao wenyewe vile vile, kwa sababu mito mingi duniani, mbona watu hawakutangulia ustaarabu kupitia mito ile? Nataka tudokeze tu baadhi ya mambo ili twende pamoja. Mnafahamu miji kama Arusha imejengeka na kufikia kuwa ni miji kwa sababu ya mito, hasa kuanzia Nduruma kule mji wa kale na miji yetu hii ambayo sasa mito imeshakauka imekuwa ni makorongo. Lakini kilichowafanya watu wachague eneo pasina jingine, maji ilikuwa ni namba moja. Tizameni Arusha kwa kuna mito mingapi kwa wale ambao ni wenyeji wa muda mrefu. Vijana wa sasa hivi wanaona mapango tu na makorongo kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, sio? Lakini mimi nakumbuka tu hapa Ngarenaro ulikuwa ni mto mkubwa sana ule. Miaka zaidi ya 20 kwa vijana wetu hawa labda mvua inyeshe kubwa ndo wataona maji, sio? Lakini ni mto tuliogelea. Hapa vile vile tunapopita Eso hapa ilikuwa na mto ambao unaanzia kwa Padri Babu, haukuwa mkubwa sana hivyo, mto Kirakira ukiitwa. Na sisi tukivuka pale Ntabu, kuvuka kutoka shule ya Ngarenaro ni mto kamili. Uko wapi? Haupo. Njoo mto Temi na mito mingine. Mji huu mpaka kule Nduruma ni kwa sababu ya mito, ndio watu walikuja wakajikusanya wakaanzisha maisha. Kwa hivyo Wababeli vile vile ile mito miwili Euphrates na Tigris ndio ilowafanya watengeneze civilization yao pale. Na Mungu ana mingi ya mito ndani ya Qur'ani kwa sababu ya nafasi yake katika maisha ya binadamu. Sasa Wamisri hawana fakhri yoyote ile nje ya mto Naili, na ukiugusa umegusa mustakbali wao. Na ndio maana wakati alipokuwa waziri mkuu ni Lowassa, mambo kidogo yalikwenda yakasheki baada ya kuguswa mambo yanayohusu vyanzo vya mto Naili. Na wazungu kabla hawajaondoka waliachaacha mikataba fulani ya kuhakikisha kwamba Misri haikosi maji. Hapa katikati hatufanyi chochote kitakachowasumbua kule. Mnafahamu mabwawa yanayotengenezwa hapa njiani na Waethiopia sijui na wanani yanavyoleta dhajja. Sasa hawa wanasema lakini maji yamepita kwetu ni yetu, kwenu yanaishia tu, eh? Yakishaingia kwetu ni ya kwetu. Ni kama wanyama wakivuka mpaka wakiingia Tanzania wa kwetu, wakienda Kenya ni wa Kenya. Ili mradi hiyo ni nafasi ya maji katika nani, hatutaki kuyazungumza mambo kabla ya wakati wake. Sasa ukisoma Qur'ani kwa mfano, mambo ya miji ambayo sio tu piramidi zile ambazo walijulikana katika masala ya usanifu wa majengo. Aljiza, Kiswahili tunasema Giza, ni mji Misri ambao una piramidi kubwa kuliko zote, hasa zile katika zile tatu. Kwa hivyo hawa walikuwa ni hodari sana katika masala ya usanifu wa majengo, na hii inafahamika ni katika maajabu, sio? Na ilikuwa ni kama makaburi ya wafalme wao na watu watukufu. Yaani ukienda kuzikwa pale wewe ni yani mtu mzito. Hao wengine wanatupwa tupwa kwa watumwa nini, atazikwa popote jangwani. Kuhusu Musa aliishi kipindi gani, kuna ikhtilafu, hakuna haja sisi kufahamu hayo, lakini kawaida tarehe nyingi za kihistoria zina ikhtilafu sana. Hata hizi tunazozitaja si ajabu ukaenda ukakuta kitu tofauti. Ni tabia ya historia. Kunoti exactly ile tarehe ni ngumu. Lakini miongoni mwa wanayosemwa ni kwamba aliishi mwaka 1400 na mpaka 300 na kama tulivyosema 1400 na mpaka 1300 na kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Lakini Musa sio wa kwanza katika maisha ya Misri, kama ambavyo Misri imetajwa wakati wa nani? Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusufu ndio wa karibu zaidi na Yaqubu, na Yaqubu ndio Israeli mwenyewe, sio? Hawa wengine wote ni Banu Israil, ni wana wa Yaqubu. Kwa hivyo kuna Yaqubu na Yaqubu na Ishaqa, unashuka chini vizazi vyao. Yaqubu ni baba yake na Yusuf, si ndio? Kwa hivyo Misri ilikuwepo kabla ya Misri ya Firaun, na mafirauna walikuwepo wengi kabla ya Firauni wa zama za Musa. Firauni wa zama za Musa alikuwa na jina lake, kuna ikhtilafu alikuwa anaitwa nani, na kuna mafirauni wengi waliokuwa kabla yake. Kwa hiyo Misri ilikuwa na umri mrefu. Wataalamu wanasema, wataalamu watatu wameandika kitabu kimoja cha mambo ya kifikra na ideolojia, maprofesa na madaktari wanasema kwamba ustaarabu wa Misri una umri wa miaka 7000 BC, yani kabla ya kuzaliwa Kristo. Kwa hivyo ukisoma vitabu utaona kuna kuvutana baina ya ustaarabu gani ulitangulia duniani. Je, ni wa Mesopotamia? Mesopotamia ni neno lenye maana ya nchi baina ya mito miwili. Nchi baina ya mito miwili, yani Euphrates na Tigris kule Iraq, kupanda mpaka maeneo ya karibu na Uturuki, na baina ya Misri. Sasa wale wenye mshipa ule wa kiubaguzi hawataki Misri iitwe kwamba imetangulia, kwa sababu kijiografia Misri inaonekana ni Afrika. Ubaguzi upo hata katika mambo ya social science, science ya kijamii tu kama tulivyoonyesha huku nyuma. Lakini kuna watu wanaotaka kuonesha kwamba hapakuwa na staarabu hata huko Afrika. Hata kuja kuyazungumza mwandishi mmoja wa Kiarabu wa kaskazini mwa Afrika, marehemu maarufu sana na vitabu vingi, anaitwa Malik ibn Nabi. Ameandika kuhusu kwamba kuna zama za kabla ya ustaarabu, zama za ustaarabu na zama za baada ya ustaarabu. Ni vipi tutaelezea, lakini la muhimu tu ni kwamba anataka kuonesha kwamba Waafrika wengi hasa huku chini mwa jangwa la Sahara tunaishi zama za kabla ya ustaarabu. Utamwona Ibn Khaldun vile vile katika maelezo yake hakutambua mabarbar wanaoishi katika majangwa kwamba wana civilization, wana ustaarabu. Na yeye alikuwa Mwarabu lakini anaishi katika nchi ya mabarbar. Haya tutayaona kwa wakati wake inshallah. Kwa hivyo kulikuwa kuna miji, sio tu hayo mapiramidi, ile misonge, sasa piramidi, misonge ile iliyotengenezwa ambayo ilikuwa ni mirefu sana. Wataalamu wanasema kwamba ile piramidi kubwa ambayo iko Giza pale ina urefu wa mita 138.8. Piramidi tunaziona zile, imagine urefu wake ni hivyo. Ule msonge mpaka uende kwenye ncha, urefu wake ni mita 188.8. Tena kuna wanaotaja 140 na bali zimepungua kwa sababu ardhi huwa inajaa inapanda, sio? Kwa hiyo zilikuwa ni 140 na sasa ziko 130 na. Tunafahamu kwamba ardhi huwa inajaa, sio? Ndio maana wataalamu wanapokwenda kufanya ugunduzi wao huwa wanafukua, wanaweza kukuta chini kuna nyumba kamili, lakini imekuwaje chini? Kwa sababu ardhi huwa inajaa. Umeelewana? Sasa huu ni ukubwa wa ile piramidi kubwa kuliko zote, lakini vile vipande tu vya mawe vilikuwa vinahitajia winchi kubwa sana iweze kuvipandisha kufikia huko. Kuna maeneo ya kuingia ingia huko ndani, wao wanajua ni ya nini, ambayo yalikuwa na hifadhi zile turathi za waheshimiwa wao walokufa. Ndugu zangu, haya ndio Mungu anayosema, yanhituna minal jibali buyuta kanu ashadda minhum quwwatan Wa atharu al-ardhi wa amaruha. Hawa watu walikuwa wana uwezo mkubwa wa ubunifu, uwezo wa kufanya mambo makubwa sampuli hiyo. Ukisoma katika Qur'ani aya ya 111 ya surati Al-A'rafi inakuonyesha kwamba hata hiyo Misri ya wakati wa Musa alayhi salam ilikuwa na miji iliyojengwa, miji ya kale. Ndio Mungu anasema qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin. Qalu arji, msubirisheni huyu Musa na ndugu yake, asubiri asubiri kidogo. Wa arsil fil madaini, na tumeni katika miji hashirina, watu wa kukusanya watu. Yani mzuieni kwa muda hapa yeye na ndugu yake, alafu tuone mwisho wa uchawi wao, alafu mkakusanye katika miji. Neno madain limetumika zaidi ya mara moja, miji. Kwa hiyo palikuwa na miji, na maana ya miji ni watu wengi kuishi eneo la pamoja, sio maeneo ambayo ni nini scattered, nyumba iko kule kule, mji tayari. Kwa hiyo mbali na kuwepo na hizo piramidi, miji wakati huo ikionekana ya kisasa ilikuwepo kwa mujibu wa Qur'an. Na katika maneno ya Firauni alipokuwa akipambana na Musa, alimwambia waziri wake anaitwa Hamani, alikuwa waziri wake mkubwa. Katika surati Ghafir aya 36 alimwambia qala Firaun ya Haman, Firauni akasema ewe Hamani, ibni li sarha, nijengee mnara, la'alli ablugha al-asbab, naweza nikazifikia njia, asbab as-samawati, njia za mbinguni, fa attali ila ilahi Musa, ili nimuone huyo Mungu wa Musa anayedai. Alimfanyia maskhara hayo, anamwambia ewe Hamani, kusanya watu wanitengenezee mnara, alafu mimi nipande huo mnara nimuone huyo. Sasa palijengwa hapa kujengwa, lakini maana yake ni kwamba uwezekano wa kufanya ujenzi huo ni kitu kilikuwa kipo, na ndiyo maana akakisema. Hawezi kusema kitu ambacho hakiwezekani. Walikuwa wana uwezo wa kufanya hayo, lakini yeye alifanya kwa maskhara kwamba yuko wapi, mbona hatumuoni? Ndio maana akamalizia aya hiyo akisema, na mimi namdhania, nina uhakika kwamba yeye ni muongo huyu, hakuna cha Mungu, hakuna chochote. Kisha Mungu akasema katika surati Al-A'raf aya 137, wadammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kana ya'rishun, na tukayabomoa bomoa na kuyaharibu, tukayafanya kuwa ni magofu yale aliyoyafanya Firauna na watu wake, na yale majengo na nyumba walizokuwa wakizifanya, paa mbalimbali walizokuwa wakizitengeneza. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima dhalamu inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Katika surati An-Naml aya 52 Mungu anasema hizo nyumba zao sasa ni tupu, kwa maana ni magofu, kwa sababu ya yale walioyafanya ya dhulma, kwa kudhulumu kwao. Lakini Mungu anasema kwa hakika, inna fi dhalika, katika hayo ya kuwepo watu waliofanya majengo makubwa namna ile ya kisasa kwa wakati ule, ya ajabu kwa wakati huu, pamoja na maendeleo yetu yote, Mungu anasema kuna ishara na alama kwa watu, liqaumin ya'lamun, liqaumin ya'lamun, kwa watu wanaojua, sio kwa watu ili wajue. Yani ya'lamuna kwa wale wanaojua lugha ni jumlatun fi'liya ambayo ni na'tu ya qaumi, kwa maana liqaumin alimin. Kwa hivyo wenye ilmu wanafahamu, na wewe ili uwe katika wenye ilmu, na wewe jitahidi kufahamu kupitia athari zao, kupitia majengo walioyafanya, ili uelewe staarabu mbalimbali walizofikia. Kwa hivyo haya yalikuwa ni maisha yao na dini yao. Walikuwa na dini, tusikilizane vizuri. Kabla Firauni hajadai kuwa yeye ni Mungu, watu wa Misri walikuwa na miungu yao wanaoiamini. Aliibuka tu mfalme fulani Katika mafirauni akasema mimi ndiyo Mungu. Lakini wao kabla ya Firauni walikuwa na miungu wanaiamini, na walikuwa wana imani kwamba roho haifi, inaendelea kuwa hai, ipo, na wakiamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya, na hayo maisha baada ya maisha haya ni maisha ya milele. Swali, walishushiwa kitabu? Hapana. Wana reference ya kitabu? Hapana. Lakini hapo walipofikia tu inatosha kuitambua akili ya binadamu. Si kama tunaelewana? Inayoamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya tunayoyaona, na kwamba ukifa roho yako haifi, itaendelea kuwa hai. Ndugu zangu, katika mambo ambayo waliosoma Wagiriki kwa Wamisri ni hili. Katika kipindi ambacho Wagiriki wameingiza sasa falsafa ya dini katika mijadala ya kifalsafa, ni kwa sababu ya athari za Wamisri. Walipofika kwa Wamisri wakasoma mambo ya kiroho katika dini ya Wamisri. Kwa walikuwa na dini yao wakiamini mambo ya kiroho. Nadhani tumeelewana hapo. Wakiamini mambo ya kiroho, wakiamini kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Ajabu ni kwamba hawa watu waliokuwa wataalamu katika tiba pia walikuwa wataalamu katika medicine, na hasa utaalamu wa kuweka mwili muda mrefu bila kuoza, hasa kwa wale wafalme wao. Walikuwa wakifanya hivi, wakishamwandaa yule mtu, walikuwa wakimtoa utumbo wote na wakitoa mpaka ubongo, lakini moyo walikuwa wanauacha kwa kuamini kwamba roho inakaa katika moyo. Yaani roho mahali pake ni kwenye moyo. Na wakiamini kwamba yule mtu aliyekufa bado ana maisha. Kwa hivyo walikuwa wakishamweka wakamtengenezea kama ni sanamu, kama lile jisanamu kubwa linaloitwa Abul Hauli, ambalo limejengwa sanamu kubwa. Sasa walikuwa wakishamweka mahala pake wanamwekea furniture ambazo wamezitengeneza kwa nakshi nzuri sana, wakiamini kwamba huyu ana maisha bado. Kwa hiyo wanamwekea furniture zinazomzunguka pale pembeni. Sasa lakini hii imani ya kwamba roho ipo inaendelea kuwepo na haifi, lakini wao wakaamini mahala pake ni wapi? Ni moyoni. Kwa hivyo walimtoa binadamu utumbo wote na ubongo, lakini moyo ulibaki. Kisha wakamfanyia vile walivyomfanyia, ikawa mwili ule hauwezi kuoza, na mpaka leo hii athari za binadamu waliofanyiwa hivyo zipo. Hii ni taaluma, ni sayansi, ni vitu vinahusu kemikali mbalimbali, sio? Walikuwa na vipimo gani vya kupima? Lakini si mambo ya ajabu. Na rudi nyuma kidogo niwadokeze, ili kila tunapokwenda mjue kwamba hatuzungumzi vitu vya ajabu. Tunazungumza hata wazee wetu walioweza kusindika vyakula kwa namna ya kienyeji bila kutumia kemikali. Jamani, hawakuwa wakisindika? Wapare samaki ilikuwa haweki muda mrefu, kisha anakuja analiwa, Lakini hajawekwa kwenye friji, sio? Hiyo ni sayansi, sio sayansi? Lakini haiwezi kulinganishwa na ile, sio? Kwa hivyo usindikaji wetu leo hii umekuwa ni ushamba, lakini usindikaji wa mikebe leo hii unatumia kemikali, vyakula vya mikebe umekuwa ni usasa ambao vina athari mbaya sana. Tunaona tunda limetoka South Africa, sijui limepuliziwa nini kule, linakaa siku 3-4, zabibu haziharibiki. Kwa hiyo umeingiza vitu ambavyo vina madhara na binadamu. Kwa hivyo walikuwa hodari katika mambo hayo. Vile vile kilimo cha umwagiliaji ni sayansi ambayo waliifanya watu wa Samarian kama tulivyowaelezea, na watu wa Babeli na wa Misri. Wa Misri mpaka kuweza kuitambua misimu ya mwaka ilikuwa kwa sababu ya mafuriko. Yaani mafuriko yanayotokea katika mto Nile kila mwaka wanaangamia. Jamaa wanaangamia kila mwaka. Wakasema haiwezekani bwana, lazima tujue mapema kabla ya mafuriko kutokea.
Ikawawezesha kujua misimu, na wao pia walihusika katika kutengeneza kalenda. Kwa hivyo ikawa pakifurika washahama, wanajua mapema kwa sababu tayari wameshajua misimu yote na kuiainisha kupitia nini? Mto Nile. Lakini mambo ya uvuvi yakaingia, mambo ya kusafiri kwa maji yakaingia, mambo ya nini. Mnakumbuka kwamba Musa alitupwa katika sanduku akasafirishwa na maji hayo. Ustaarabu wao ukajengeka katika mazingira hayo mpaka kilimo cha umwagiliaji kikafanyika katika miaka hiyo. Ukisoma katika vitabu vya wenzetu utaona pameelezwa kwamba mgawanyo wa kazi katika jamii ulianza baada ya kukusanyika karibu na mto Naili, wakajenga mji, wakajenga maisha, wakawa sasa wakivuna wakinini, wanagawana majukumu ya kikazi. Sisi tumezaliwa tunaona majukumu na mgawanyo wa kikazi kijamii uko wazi, tunaona ni kitu cha kawaida. Lakini kuna binadamu waliofikiria tangu awali kufanya hivyo, kama ambavyo tumeona Hammurabi alifikiria tangu mwanzo kuweka sheria. Sasa sihiri tumeona, ni vizuri tufahamu kwamba hili ni jambo la muhimu. Sihiri ilikuwepo kwa kiasi kikubwa na ilitawala sana maisha, kiasi kwamba makuhani ndio walokuwa almuqarrabun, yani wale tunaita wapambe wa viongozi wa kisiasa walikuwa ni makuhani. Ili uweze kubaki uendelee kuwepo lazima uwe na makuhani wako. Siku hizi tunalindwa hapa, unaonekana umevaa hivi na kuna walokuwa pembeni yako wamebeba silaha, wanakufungulia mlango wa gari wamebeba silaha, bastola. Kuna silaha nyingine walikuwa wakibeba wao, kwamba ni makuhani wana silaha zao za kumlinda kiongozi. Na ndiyo maana Firauni alipowaita wakaja wengi, waliuliza tutalipwa kuna chochote kwa hii kazi? Wakasema akaambiwa ndio mtalipwa, kwanza nyie ni katika mukarrabina, nyie ni watu wa karibu tangu hapo. Kwa hivyo walikuwa ni watu ambao wanashauriwa katika kufanya mambo, makuhani. Nataka hili lifahamike ili tunapozungumza miji yetu na imani za kichawi zinavyotawala tufahamu ustaarabu huu ukoje. Tunapozungumza mtume na mambo alopambana nao ya kichawi kujenga ustaarabu wa Kiislamu, haya mambo yakoje? Yanataka tulielewe hilo kwa sababu linaingia katika ustaarabu wa watu. Mabebeli tumewaona ndio wenyewe hasa paliposhushwa malaika wawili Haruta na Maruta. Alafu kwa hawa wa Musa tumeona ndio wimbo wa kila mahala. Sasa kwa kumaliza darasa nataka kusema hivi, hata wewe pia nyumbani kwako unaweza ukawalea watoto wako kiasi kwamba akiugua tu mtoto mwenyewe anaamini karogwa. Ukipata hasara tu ya biashara naamini jicho la mtu karoga kanini. Unaweza kulea nyumba yako ikawa hivyo. Unajua utafanya hivyo kwa namna gani? Siku pakitokea lolote ambalo linawakirihisha kwenye familia, unasema kuna mtu tu katufanyia, lazima watoto wanabeba. Kitu kidogo unasema kuna mtu tu hawatupendi, watoto wanabeba. Sasa mtoto akishakuwa vile, inafikia mahala balaa ndogo tu anasema watu wabaya sana, watu wabaya sana, eh? Mtoto anakulia vile mpaka inamuingia imani ya uchawi ya ajabu, anaishi nayo. Utamuona ni mtu na tai yake ofisini, mheshimiwa, na jitambi kubwa na gari kubwa na nini, lakini anakwenda kupiga magoti kwa jamaa amepauka pauka, anataka amsaidie. Na wale ambao ni Waislamu wanaofanya kazi hizi kawaida hawaswali, hawaswali kabisa, hawaswali. Sheikh, mkweli si kweli mabwana? Haswali, kisha anataka kusaidia. Na mara nyingi wazinifu. Imagine wewe mke wa mtu anakwenda kukaa faragha. Faragha, mke wa mtu anakaa na mtu anamtibu. Sasa nataka kusema ustaarabu huu ukiingia katika jamii pia inaonyesha uwezo wa kuelewa watu. Lakini ukirejea katika Qur'ani ni vitu vipo. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman.
Sasa wale wafalme pia walikuwa hawafanyi jambo, hafanyi jambo mpaka waite, jamaa mnasemaje? Kama ni vita, jamaa vipi, mambo yakoje? Mpaka waelezwe na makuhani, sio? Na leo hii sisi tuko kwamba mtu anataka kuoa lazima aende makuhani wamwambie anakufaa hakufai. Yani vile vipimo vya Mtume vyote anaviweka mfukoni, anavitia katika kapu, anangojea aambiwe kwamba amuoe asimuoe. Kwani anaitwa nani yule? Anaitwa Mariam Juma. Na wewe unaitwa nani? Anachukua anafanya mahesabu yake. Siku gani mnataka kuoana? Siku ile sio, wanaitwa watu wa manazil. Watu wa manazil, eh? Tumeelewana mabwana? Sasa tukizungumza tunaambiwa ni fani bwana, ni taaluma ya watu bwana, na nina ukweli. Kuna mambo ya ukweli ndani yake na kuna mengi ya kuzidisha. Ni kweli yamerudisha nyuma jamii mbalimbali. Tukwamie hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.